Lakini wewe mipango yote wanaokupangia
But you, every plan they're planning against you
Kwa jina la Yesu.
haitatimilika kwa jina la Yesu.
will never come to you.
Kwa jina la Yesu.
Mipango yote wanakupangia
Every plan they're planning against you, it
Kwa jina la Yesu.
haitajibika kwa jina la Yesu.
will never be answered in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Wako, ninakwambia kitu ya ukweli.
I'm telling you the truth.
Amen.
Kuna mama moja,
There is one woman,
anti wake amekuja vizuri
the auntie came for visitation.
ya kwamba nipe mbuzi yako na kondoo kuliko ulilee hapa town, niende naye kijijini.
That give me your sheep and goat. Instead of taking care of it in town, I can go in it in the village, then I took care of it.
Akampa.
She was given, is the auntie
Ni anti ambaye mama ametuacha na yeye.
whom we are living with.
Huyu ndio tunaona kama mama ameenda na kondoo, ameenda na mbuzi, ameenda.
Is the one that she's presenting our mother. She went with a goat and sheep. She went with it.
Kunapita mwezi, anasema mbuzi imekufa magonjwa.
After a month, she said that the goat is dead because of diseases.
Mbuzi kama 30 na kitu, wakarudisha mbuzi 13.
Like 30 something, they returned 13 of them.
Na ile mbuzi ye mwenyewe ndio alienda tu akapata imekonda.
And the goat, she went and found that they are thin.
Jibu ni nini?
What is the answer?
Nifanyaje?
What can I do?
Bila sababu.
Without a reason, when she took the goat, the auntie started passing
Alipochukua mbuzi yake, anti anaanza kupita bila kusalimia, bila kuangalia, ajue kwamba ni familia ambaye mama alisema ninakuachia watu.
without greetings, without looking. He doesn't know that it's a family whom the mother said, I'm leaving my children with you.
Unaweza kuwa mtu amekuja kwako amesema unisaidie na 20,000 nitakurudishia.
Maybe somebody came to you and said, help me with 20,000. I return it back to you.
Umempa 20,000 na baada ya siku amekurudishia, lakini ile amekurudishia haiko sawa.
You have given to him. Then after some days, he has returned to you. But what he has returned to you is not okay, not in a good condition.
Mimi nimeshapitia hii kitu ninachokuambia.
I've already faced the same. What I'm telling you.
Boss ana pesa mingi sana, lakini tumesafiri naye safari moja, tukakula hoteli wote.
The boss was a wealthy man, was a wealthy man. But we traveled together. We ate in one hotel.
Tulipofika Tanzania, huyu boss ananiambia panipe $50
When we reached to Tanzania, the boss, he told me, give me $50.
takurudishia.
I return back to you.
Sasa unajua kimbelembele ya kama huna kitu unataka onekana kwamba uko na kitu kwa sababu umetembea na watu wa kitu.
If you have nothing, you want to be seen that you have something. Because you are working with people who are wealthy.
Yangu ikatoka,
I gave it to him.
kampa $50.
I gave it to him. $50.
Sasa akili ilikujia mwisho usiku, ile $50 alifanya nayo nini?
Now, I came back to my senses lastly. What did he do with that money that I gave to him?
Na hiyo safari nilienda nikapoteza,
And the journey that I went, I lost everything.
kwa sababu alinirudishia hilo 50, nikabeba nikachanga kwa yangu,
Because he returned the money to me, and I kept together with my money.
nikapoteza pesa.
I lost my money.
Bahati nzuri
By good luck.
kuwa na ufunuo.
You need to have a revelation.
Amen.
Nilipoomba
When I pray and I pray, he never
hakuanza kunisalimia tena.
Amen.
continued to greet me.
Hakuanza kunisalimia.
He never continued to greet me.
Amen.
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 Kuna watu wanatusalimia tu, anataja jina lako
There are people who do greet us. He mentioned your name,
na anakuja kukusalimia.
and he comes to greet you.
Anapokusalimia anakuambia kwamba unisaidie, na unamsaidia haraka.
When he greets you and he tells you, help me, and you help that person.
Hata kuna pesa ulikuwa umeweka mahali, unamsaidia haraka.
Even their money you had saved somewhere, you help that person.
Hapana, nisaidie kondoo mbili nitakurudisha.
Say no. Give me two sheep.
Unabeba tena, hata kama iko na mimba unampa.
Then you carry. Even if he's pregnant, you give to him.
Amen.
Amen.
Kuwa unaomba
Be prayerful,
Amen.
unaharibu kazi ya shetani.
Amen.
destroying the works of the devil.
Kuwa unaomba
Be praying
Amen.
unaharibu kazi ya shetani.
and destroying the devil's work.
Amen.
Wajawazito, unaweza kuzaa mtoto, lakini maisha ya mtoto imebebwa.
Pregnant women, you can bear a child, but the life of the child has been carried away.
Amen.
Imebebwa.
Has been carried away.
Kuna watoto tunayozaa kasoro,
There are children that we bear who are having issues.
ni kwa sababu
Is because
mama
the mother,
usiku
in the night, there are spirits that she met
kuna maroho aliyokutana naye.
Amen.
with.
Hiyo siku ingine nitawafunza.
I'll teach you about that.
Amen.
Mjamzito ako na masaa ya kutembea.
A pregnant woman has got time to walk out.
Kabisa, kwa sababu kitu unacho ni baraka kubwa.
Because whatever you are carrying is a great blessing.
Unaweza kuwa umebeba mtoto au mjui, lakini watu wa roho wanajua kile umebeba.
Maybe you can be carrying a child. You don't know the child. But people was in spirit. They know the child you are carrying.
Amen.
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 Mungu atatusaidia na Mungu atatuokoa.
God is going to help us. And God will deliver us.
Angalia sasa dada, watoto 8.
Now look upon the sister, 8 children.
8.
8 of them.
Hii si ni ndoa ya leo.
This is not a new marriage.
Si ndoa ya leo.
It's not a new marriage.
Na mwanamke wa nguvu.
And a strong woman.
Mwanamke wa nguvu.
She was a strong woman.
Anajitegemea.
She depended.
Bwana mlevi.
A man was drunkard.
Sasa watoto wamebaki.
Now the children have remained alone.
Ukiingia undani.
When you go deeply concerning the issue, in other words, Pastor, I cannot condemn the man.
Kwa njia ingine, mimi Dudu siwezi kuhukumu ule mwanaume. Dada, umesikia? Kwa mimi Pastor Dudu siwezi kuhukumu ule mwanaume.
According to Pastor, he cannot condemn the husband.
Mwanaume ni chombo wametumia tu.
The husband is the vessel they have used.
Ajui, pepo imemwingia tu na amefanya jambo.
He doesn't know. The devil has entered to him and he has done something.
Kitabu ya Luka 22:3 inasema
Luke 22:3 it says,
Shetani alimuingia Judas akamuuza Yesu.
the devil entered Judas Iscariot and sold Jesus.
Shetani alimuingia Judas, hakukuwa na moyo ya kumuuza Yesu, nothing.
He entered in Judas. He never had the heart to sell Jesus.
Shetani alipomwingia akamtumia.
When he entered and used him, after finishing, he said,
Baada ya kumaliza, Judas akasema, kumbi nimefanya makosa.
I've done a mistake. And say, no, I never knew.
Sikujua kwamba si mimi kweli, na vyenye nilikuwa nashika pesa hii pesa, hapana.
It's not me. Truly. And the way I was a treasurer, this man, you know, when the devil wears you, he uses you and he leaves you for you to suffer alone.
Shetani anapokuvua anakutumia na anakuacha wewe uhangaike peke yako. Na Judas akajua
And Judas hanged himself.
hivyo, injapo ni mimi,
Just like that. If it's me,
tutaangalia tu katika familia na hiyo mambo inaisha.
we look upon the family and this thing will end.
Kuna kijana moja
There is one boy,
ana mchumba,
he had a fiancée. He had a fiancée, Bikin.
mnisikilize vizuri. Ana mchumba, mchumba anampenda, lakini yeye hakumpenda sana.
He had a fiancée. The fiancée loved the man, and he never loved that one.
Ametoka Uganda hadi amefuata mwanaume kwao.
He get out from Uganda. He followed the man to his home.
Alipofika watu wakampigia simu ya kwamba ule dada mchumba wako amekuja.
When he reached to his home, they called him that the sister, your fiancée, has come.
Yeye akasema pa, mumupe simu na kumwambia niko mbali, lakini haiko mbali, ako karibu, anaochi mpira.
And they say, no. Give him a phone and tell him that I'm far. But he was not far. He was just near there. He was watching football.
Dada akaikaa.
The sister dwelt there.
Alifika saa 12 hadi amefika saa 4, saa 5 hajaona mtu.
He reached at exactly even to 10. He never saw the man.
Akatoka akakuja kwao, kwa sababu ni manyumba ya ushago iko hivi.
He went to his home because of the house from remote area.
Akakuja kwao kuona mama yake, akaangalia mwanaume alikuwa kwa nyumba, akajificha, mwanamke amemuona.
He went to see her mother. The man was in the house and hid himself. The lady saw him.
Alipoenda, ameenda kwa nyumba, amefunga malango, amebeba shuka, amejinyonga.
When he went, he went to the house and closed the door and carried and hanged himself.
Saa 6 ilipofika, mama na wasemeji, watoto wa mama wengine walikuwa wanalala na kijana, wakakuja kuikaa hapo, wakasema tunasikia movement ambayo si mzuri.
When it reached at exactly 12, the mother with the in-laws and the sister, others were dwelling together with the boy. They went to sit there. They said that we are hearing the movement is not okay.
Walipoambia mama, wanakuja wanabomoa mlango, wanapata mwanamke amekufa.
When they told their mother, they went to, they found the lady is dead.
Mwanaume akakuja akapata mwanamke amekufa.
The man came and found the wife is dead.
Akapata mke sasa, akakimbia akakuja hapa, akapea mke mimba.
He found the wife now and ran now and pregnanted a woman.
Ule mke ndio alikuja akanipa hiyo mama, nikamwombea, akasema ninaenda kwao.
The wife is the one who came and gave me the information. I prayed for her, and she went that she said that she's going to her home.
Sasa ule mwanaume peke yake amekuja hivi tunaongea na wewe, amepea mwanamke mwingine mimba.
The man himself has come. The way I'm speaking to you, he has pregnanted another lady.
Sasa anajiuliza, injapo ule atasikia tena nimepewa huyu mimba, matokeo ni nini?
Now he's asking himself, if the one will hear again, I pregnanted the other lady, what are the results?
Pastor niombee, sijua ni nini kinachonifanya.
Pray for me. I don't know what is following me.
Kuna vitu ambavyo watu wanatenda si kupenda kwao,
There are things which people set traps.
Or they do without them
Amen.
msukumo fulani.
knowing.
Amen.
Some forces.
Unaposukumiwa watakuacha kwa hewa,
When they push you, they leave you on here.
Amen.
lakini wewe uliokanyaga mahali hapa,
But you, the one who stepped in this altar,
Amen.
misukumo yote ya wachawi,
every forces of the devil,
Kwa jina Yesu.
misukumo yote ya
Kwa
every
ulimwengu ya rohoni
jina Yesu.
force in the spiritual realm
haitakupata kwa jina la
Kwa jina
will never
Yesu,
Yesu.
get you in the name of Jesus.
haitakupata kwa jina la
Kwa
Will never
Yesu,
jina Yesu.
get you in the name of Jesus.
haitakuzuru kwa jina la
Kwa
Will never
Yesu.
jina Yesu.
destroy in the name of Jesus. Amen.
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 Ni vitu vya kukataa kabisa
These are things to reject and denounce. Amen.
kabisa. Kama hujavipitia hautaomba.
If you have never faced, you cannot pray.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Shangilia Yesu na makofi mazuri.
Shout to the Lord.
Waimbaji watupe mwimbo moja maabudu.
One special number of worship.
Dakika chache mpika keyboard karibu afike. Alitoka Kakuma, hii mvua ni mingi. Simwamuka haraka. Ni baridi. Sasa hii mko na nguvu, sasa hii hamna kama vile kila siku.
Wow.
Nataka tu mimbo moja mbili ya maabudu kabisa ili tu connect watu, kwa sababu leo ni siku Yesu alikufa na kufufuka. Ni hivyo? Si ni hivyo? Ya, inatakiwa Roho Mtakatifu atusaidie ibada ya leo ikuwe furaha, kwa sababu Yesu alilipa gharama kubwa kabisa.
Wow.
Kwa hiyo wewe unaitwa mtu kwa sababu ya hiyo. Injapo si damu ya Yesu, sijue sisi twengekuwa wapi.
Hallelujah. Mimi sina mwengine ila wewe Bwana, Mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, ila wewe Bwana, kimbilio jingine. Haleluya, haleluya. Mimi sina, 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 sina mwingine. Oh, msaada, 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 msaada mwingine, msaada mwingine. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine, kimbilio, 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 mimi sina mwingine, sina, sina mwingine. Msaada, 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 msaada. Imba, mimi sina, sina ila wewe, ila wewe. Kimbilio, kimbilio. Mimi sina, sina Msaada, msaada, Tume sina mwingine. Msaada, msaada. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, mimi sina mwingine. Sina, sina, sina wengine. Oh, Bwana msaada.
Yes.
Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Mimi sina. Ila wewe, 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 ila wewe. Oh, mimi sina mwingine. Hallelujah, hallelujah. Kimbilio, kimbilio. Kimbilio.
Hallelujah. Yes. Yesu. Reketerebosa. Rikayabobosia. Rekebosika ya katos.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Omba, omba, omba. Hauna na mwingine ambaye anaweza kukusaidia. Hauna mwingine ambaye anaweza kuleta jibu. Hauna mwingine ambaye anaweza kutoa aibu yako. Hauna na mwingine ambaye ni mtetezi. Hauna na mwingine ambaye ni kimbilio, daktari wa mioyo, mponyaji wa magonjwa, anaorejesha heshima, anaorejesha maisha.
Bila wewe Bwana,
Katika biashara yako,
mimi sina mwingine.
katika huduma yako, katika masomo yako,
Bila wewe Bwana, mimi sina mwingine.
katika familia yako,
Bila wewe Bwana,
nitamuita Mungu.
mimi sina mwingine.
Haleluya.
Bila wewe Bwana,
Mimi sina mwingine.
mimi sina mwingine.
Haleluya.
Bila wewe Bwana,
Niko kwa ajili yako.
mimi sina mwingine.
Niko kwa ajili yako.
Bila wewe Bwana, mimi sina mwingine.
Ajili yako.
Bila wewe Yesu, mimi sina mwingine. Bila wewe Bwana. Hey, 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 hey. Whoa! Whoa! Haleluya! Yesu ni Mungu. Yeye ni Mungu. Yes. Yes. Asante Jehova. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Tazama ukuu wa Mungu. Tazama upendo wa Mungu. Yeye ni kimbilio, ni tegemelo. Anza kuchunguza uone umbali amekutoa. Anza kuchunguza uone familia umetokea. Anza kuchunguza uone maisha ulipitia, lakini huyu Mungu alikuwa pamoja na wewe. Wingi wamekufa, lakini alikuwa mlinzi. Umupe majina ya utukufu. Yeye ni mlinzi wa maisha yako, anakupigania vita usiku na mchana, anajibu ya maisha yako. Yeye ni mwema. Umbali amekutoa, umwambie Bwana wewe ni mwema. Umwambie Jehova wewe ni mwema. Mwambie Mesia wewe ni mwema. Mwambie Yesu wewe ni mwema. Mwambie Jehova wewe ni mwema. Mwambie Mfalme wewe ni mwema. Mwambie Jehova wewe ni mwema. Mimi sina mwingine bila wewe Yesu, kimbilio kingine bila wewe Yesu, mimi sina mwingine bila wewe Yesu, kimbilio chingine bila wewe Yesu mimi. Wewe Yesu msaada wa karibu. Wakati mwanadamu anasema tumefika mwisho, ndipo wewe unaanza. Wanaposema wewe huwezi, ndipo wewe unaweza. Leketereboshikaya rikaya bababozikatoria shakaya babazia reketerebo rikaya Neema yako Jehova, tunaona wema wako Jehova. Waliosema kwamba tutaishi, lakini Bwana maisha yetu yako mikononi mwako. Waliosema kwamba tutaendelea, lakini mipango yote iko kwa mpango yako. Ndipo asubuhi ya leo tunasema hakuna mwingine Bwana ambaye tunayoabudu, ambaye ni msaada wetu, ambaye ni kimbilio letu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu unayejibu ya mwisho.
Hayupo ila wewe.
Leketerebosakaya riaboboziakata. Yesu, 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 jina sina mwingine, mwingine Yesu.
Sina mwingine,
Oh, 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 oh. Sina mwingine. Oh, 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 oh. Sina mwingine.
Hakuna kama,
Oh, oh, oh,
hakuna kama, hakuna kama, hakuna, hakuna kama.
Oh! Walipoingia kwa maisha yangu, uliniokoa, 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 uliniokoa Yesu. Sina mwingine Bwana, sina mwingine Jehova, sina mwingine Jemadari Yesu.
Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna
Reketerebosa.
sina mwingine,
Rikayaka. Riabobosakaya.
sina
Reketerebozia. Rakaya kakabobosika.
sina mwingine,
Riabobosaya.
sina
Rekeke. Ria. Ria.
mwingine,
Ria. Ria.
sina mwingine,
Ria.
sina mwingine Bwana, sina mwingine,
Yesu, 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 Yesu.
sina mwingine Bwana, sina mwingine,
Wengine wanakimbilia waganga, wengine wanakimbilia wachawi, wengine wanakimbilia wakubwa.
hakuna Bwana, hakuna wengine,
Sisi tunakukimbilia wewe, msaada wa karibu.
tunakuita Bwana,
Usituache Bwana, usituache Jehova, usituache Yesu, usituache Bwana, usituache Jehova.
sina mwingine, sina mwingine
Wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu.
Bwana, sina mwingine,
Utupe jibu Bwana, utuheshimishe Jehova.
sina mwingine, sina mwingine Bwana,
Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Bwana. Wewe una jibu la mwisho, wewe una neno la mwisho.
sina, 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 sina mwingine,
Ijapo hujasema, hakuna mwingine ana mamlaka juu ya maisha yetu.
sina mwingine Bwana, sina mwingine Bwana, sina, sina, sina mwingine, sina mwingine, sina
Jemadari upewe sifa Yesu, kimbilio letu upewe sifa. Ukituacha wachawi watatuangamiza, ukituacha watesi wetu watatufuata. Ndipo tunasema Bwana, bila wewe.
Sina mwingine, sina mwingine Bwana.
Yesu, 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 Yesu.
Sina mwingine, sina, sina, sina mwingine Bwana, sina, sina mwingine,
Asante, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana, asante Yesu, asante wewe, asante Bwana. Oh Yesu, Bwana, tutakuacha, hatutakuacha Jehova, tutakuacha Jehova, tutakuacha Yesu. Wewe ni mwema kila wakati. Asante Yesu, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova,
mimi sina mwingine,
asante Yesu. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, upewe sifa.
mimi sina mwingine
Asante Yesu, asante Jehova, asante Mungu mkuu, unaweza Yesu.
ila wewe Bwana,
Asante Jehova, upewe sifa, upewe sifa, sifa,
kimbilio jingine ila wewe Bwana,
sifa Bwana,
mimi sina mwingine wa kuabudiwa ila wewe,
pewe sifa Yesu. Tazama kule ulinitoa, pewe sifa.
msaada mwingine Bwana ila wewe,
Bila wewe Yesu, si kwa nguvu zangu Bwana, si kwa kujua kwangu Yesu, umekarimu mkono wako.
mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine
Asante Yesu, haleluya Yesu. Oh.
ila wewe Bwana, mimi sina mwingine, mimi sina mwingine ila wewe Bwana, msaada mwingine.
Asante Jehova, asante Jehova, asante, asante Jehova,
Mimi sina,
asante Mungu mkuu, asante Mungu, asante Jehova, asante Jehova, asante Yesu,
msaada, msaada.
asante Jehova,
Sina mwingine,
asante Yesu.
Baba, sina mwingine,
Tunashukuru jina lako
sina mwingine,
kwa kututembelea kwa ibada hii.
sina mwingine zaidi yako.
sina mwingine,
Ni asante Shilo,
Asante Mungu mkuu.
sina
asante Elohim,
Wewe ulioketi simama.
mwingine,
Elohim.
sina mwingine,
Sina mwingine zaidi yako Papa,
Ninataka tuombee dada moja.
sina mwingine zaidi yako Shilo, sina mwingine zaidi yako Elohim.
Sijui kama jina lake nimeitaja vizuri.
Orekashi.
Tumuombee kabisa ule dada ni mjamzito.
sina, sina,
Sijua anaitwa Lavenda, si Lavenda, vitu kama hivyo. Anakuja sana kuika pale.
Huyu Mungu amwokoe. Inua mkono wako juu, kwa sababu ni mjamzito. Ambia Jehova, mipango yote iliyopanga ulimwengu wa rohoni hawatamuona dada huyu. Mungu alionipa ufunuo huyu kwa dakika hii, amulinde mali ako, hata kama ako nyumbani, Mungu amuprotect, Mungu amulinde, Mungu amukinge. Mipango yote shetani anapanga kumupatisha aibu kwa mimba ambaye anayo, kwa mtoto ambaye ana yeye. Ambie Jehova, tunaharibu kazi ya ibilisi, tunaharibu mipango ya ibilisi, tunaharibu kazi ya ibilisi, tunaharibu mipango ya ibilisi, tunaharibu mipango ya ibilisi, tunaharibu, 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 tunaharibu kwa jina la Yesu.
Nzambe na ngai, Nzambe na ngai, Nkolo na ngai, Nzambe na ngai, ozali Nzambe na ngai, Nzambe na ngai.
Omba, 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 omba.
Nzambe, Nkolo na ngai, nabenga yo awa.
Kataa, kataa maisha ya kisu, kataa asipite kwa kisu, kataa asipite kwa kisu, kataa, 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 kataa asipite kwa kisu, kataa, kataa, kataa kwa jina la Yesu.
Nabenga yo, nabenga yo, nabenga yo, nabenga yo, nabenga yo. Oleka yo, Nzambe na ngai, Nzambe na ngai. Nabenga yo, papa na ngai, papa na ngai, papa na ngai, papa na ngai. Nabenga yo, papa na ngai.
Kwa uwezo na mamlaka umenipa Bwana, ninaomba ukingo wako, mali ako, kimvuli ya Roho Mtakatifu umushukie. Mipango yote wanapanga apite kwa kisu. Bwana ninakataa, Jehova ninakataa, Yesu ninakataa, Jemadari ninakataa. Ujionekanie, ujitukuze kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Msomi atusomee kitabu
Amen. Amen.
Isaya 53.
Hosea,
Isaya
Isaiah
53
53,
7
7
hadi 9.
to 9.
Na utasoma kitabu ya pili
Second book,
John 1:29
John, chapter 1, 29
hadi 30.
to 30.
Nasoma katika kitabu cha Isaya 53
Msimama kwa miguu wale wamekaa.
mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Maandiko yanasema ya kwamba alionewa lakini alinyenyekea.
Soma kwa nguvu, wewe ni mhubiri, sema kwa sauti kubwa.
Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake.
Alionewa lakini alinyenyekea. Alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimamlia? Maana amekataliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipingwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. 9.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya. Oh, kuna watu wabaya ambayo wako karibu na sisi.
There are people who are wicked who are near us.
Kuna watu wabaya ambayo wako kwa familia yetu.
There are evil people who they are within our families.
Kuna watu wabaya ambayo kwa maisha ya kanisa.
There are wicked people who in the life of the church.
Kuna watu wabaya mali unafanya kazi.
There are evil people where you are working.
Usifikirie wote wako kama wewe.
Don't think that all are like you.
Nipe 9. Na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa jeuri, wala hapakukuwa na ila kinywani mwake. Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen. Amen.
Soma sasa Yohana
The book of John, chapter 1, verse 29 to 30.
1:29 30.
Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake,
Siku ya pili akamwona Yesu anakuja kwake, akasema,
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu
tazama mwana kondoo wa Mungu
aichukuae dhambi ya ulimwengu.
ayochukuaye dhambi ya ulimwengu.
Huyu ndiye niliyenena habari zake,
Huyu ndiye mimi Yohana ninanena habari zake,
ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu
ya kwamba yaja mtu nyuma yangu
ambaye amekuwa mbele yangu,
ambaye amekuja mbele yangu,
kwa maana alikuwa kabla yangu.
kwa maana alikuja kabla yangu.
Amen.
Pigia Yesu makofi na chukua nafasi yako.
Clap to the Lord. Take your position, please.
Ambia jirani wako, leo
Tell your neighbor, today,
Leo
vilivyokufa kwa maisha yangu
whatever was dead in our lives
kwa maisha yangu
vinafufuliwa.
is resurrecting.
vinafufuliwa. Amen.
Injapo imani yako ilikufa, leo kupitia mjumbe huu inafufuliwa.
If your faith was dead, today, through this message, you are going to it's going to resurrect, to be resurrected again.
Sinipe mee, inafufuliwa.
It's resurrecting again.
Kama wewe huna imani, mimi ninaamini.
If you don't have faith, I believe.
Mimi ninaamini.
I believe.
Hata wewe usipoamini, ninatumia imani yangu.
If you don't believe, I'm applying my faith. Amen.
Wale niliombea Friday,
The one that I prayed for on Friday service.
ni Wednesday, niliwaambia ninaamini imani yangu. Hata usipoamini imani yangu, wale niliombea Thursday, ninaamini Wednesday, uamini hata siku ya leo kupitia imani yangu Mungu anatenda jambo, ili uamini ya kwamba niko mbele ya mtumishi wa Mungu wa kweli.
If you don't believe, the one that I prayed for on Wednesday, just believe. Even today, through my faith, God is doing something. For you to believe that I'm before a true servant of God. Oh, yes.
Mtumishi wa Mungu wa kweli, usifikirie kwamba anatembea na watu wazuri wote.
A true servant of God. Don't think he's working with people who are good.
Hapana.
No.
Atembee, usijidanganye ya kwamba utatembea na watu wote wanaopenda vile unavyofanya, wanasupport vile unavyofanya.
Don't lie to yourself that will work people who are okay with you, who love the way what you do. They support what you do.
Mtumishi wa Mungu wa kweli inatakiwa akuwa wanaompinga.
A true servant of God is supposed to have people who oppose him.
Yesu Kristo
Jesus Christ,
aliweka na waizi,
he was kept together with the thieves,
wanyang'anyi, watu wabaya, yeye ambaye ni Mesia.
evil people, who is Messiah.
Lakini sisi vyombo,
But we vessel,
sisi watu bure.
we people who are nothing.
Na Yesu Kristo ni nani?
And who is Jesus Christ?
Kwa sababu kuna wingi ambaye hatukukuwa nao kwa wiki.
Because there are many who are not, never present in the week.
Ninataka nikupresente Yesu Kristo
I want to present Jesus Christ to you, for you to know him through your life.
ili umtambue kwa maisha yako. Kwa hiyo ukimtambua utatambua kazi aliyofanya.
When you come to know Jesus, you'll come to know the work he did.
Kwa hiyo ukiamini siku ya leo, anaingia kwa maisha yako.
If you believe today, he's entering in your life.
Anaingia mahali ambapo watu hawaingii.
He's entering where people cannot enter.
Anaingia mahali ambapo watu wamefunga.
He's entering where people have taken captive.
Ukiamini huyu Yesu leo anafanya kazi.
If you believe in Jesus, today, he's working in you.
Tunapotazama
When we look upon to see
Kuona Adamu na Hawa.
To see Adam and Eve.
Adamu na Hawa baada ya kufanya dhambi,
After sinning,
Biblia inasema kwamba wakatoka mbele za Mungu.
the Bible says they got out of the presence of God.
Na ikafika mahali jioni, jioni, Mungu akaanza kutembea.
And it reached a point in the evening, God was walking in the garden of